Baadhi ya majeruhi walivyojaribu kuelezea kwamba dereva wa lori katika eneo la tukio alihama upande wake wa kushoto kuelekea upande wa kulia ambako aligongana uso kwa uso na dereva yule mwenzie wa gari la basi. Na katika ajali ile inaonyesha kwamba bati la upande wa kulia limechanika kuanzia mbele mpaka nyuma, lakini pia hata bati la upande wa kulia kwa maana ya lori nalo limechanika, kuonesha kwamba madhara yalikuwa ni makubwa. Ndio maana hata kwa masikitiko tunasema kwamba raia wenzetu 9 wamepoteza maisha. Na tunatoa wito kwa madereva wote kuzingatia sheria na taratibu za usalama barabarani. Matukio kama haya kwa uzembe kama hivi tunavyojaribu kuelezea umegharimu maisha ya wenzetu 9.
Lakini sisi kuanzia saa 4 tunaanza kupokea majeruhi ambao mpaka sasa tumepokea majeruhi wako 9 na wote wanaendelea na huduma. Hao majeruhi wameumia sehemu mbalimbali za mwili. Sisi madaktari na watumishi wote wa sekta ya afya, kwa niaba ya Wizara ya Afya tutaendelea kuwatibu wagonjwa wana wote, tunahakikisha watapona. Kwa hiyo tutaendelea kutoa taarifa hizi kadri tunavyoendelea kufikia jioni, tutatoa taarifa kamili zaidi. Na baadhi wameumia kwenye miguu, wengine kwenye mikono na baadhi wameumia kwenye vichwa. Lakini taarifa ambayo tunaitoka sasa hivi kwa Watanzania wote tunahakikishia ndugu zetu tutawatibu na watapona.
Na imenyooka, kila mmoja anamuona mwenzake. Lakini tuendelee kusisitiza madereva kuendelea kuzingatia sheria na taratibu za barabarani wanapokuwa barabarani. Kuwa makini, lakini ukiona usingizi unakuja, basi jitahidi usimamishe gari ili upumzike na vitu vingine kama hivyo, kama ambavyo mmekuwa mkipewa maelekezo na sheria zinavyotaka. Tusingetamani kushuhudia vifo vya namna hii vya watu wasio na hatia wanakutana na ajali na tunawapoteza, lakini tungetamani pia maeneo yote watu wasafiri salama.
Taarifa ya ajali hii nilipata muda ya saa 12 kasoro asubuhi. Nikaambiwa kwamba kuna ajali imetokea hapa Chemba, gari ambayo tulikuwa tumekodisha kwa ajili ya kubeba mzigo wetu. Na nimefika hapa nimekuta ajali ni mbaya, na chanzo cha ajali inasemekana kwamba dereva wa Fuso ndio amesababisha, kwa sababu alihama kutoka saiti yake akaingia saiti ya basi.